To Christ our God.
Kuwa wewe Mungu mwema na mpenda wanadamu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Uligeukia mlimani Kristo Mungu, ukaonyesha wanafunzi wako utukufu wako walivyowezavyo. Achana kwa sisi wenye dhambi, nuru yako ya daima, kwa maombi ya mzazi Mungu, mwangazaji utukufu kwako.
Hekima. Simameni wema.
Uligeukia mlimani Kristo Mungu, ukaonyesha wanafunzi wako utukufu wako walivyowezavyo. Achana kwa sisi wenye dhambi, nuru yako ya daima, kwa maombi ya mzazi Mungu, mwangazaji utukufu kwako.
Ũkai andũ a Ngai tũhoe. Ũtatũ.
Ũkai andũ a Ngai tũhoe Ngai wa ũtatũ, Mũriũ thĩinĩ wa Ithe hamwe na Roho Mũtheru, nĩ ũndũ Ithe mbere ya mahinda nĩaciarire Mũriũ wa gũtũũra tene na tene, na nĩ wa mũthemba ũmwe na Ithe, nake Roho Mũtheru e thĩinĩ wa Ithe, na magocagwo mena Mũriũ. Hinya ũmwe, mũthemba ũmwe, Ngai ũmwe, ũrĩa ithuothe tũhoyaga tũkiugaga, Ngai mũtheru ũrĩa wombire indo ciothe, kũhĩtũkĩra he Mũriũ, me ngwatanĩro na Roho Mũtheru. Mũtheru wĩ hinya ũrĩa kũhĩtũkĩra harĩ we tũmenyete Ithe, na kũhĩtũkĩra harĩ we Roho Mũtheru agĩũka. Mũtheru ũtakuaga, no mũmenyereri umaga kũrĩ Ithe na hurũkaga he Mũriũ. We Ũtatũ Mũtheru, ũrokumio we.
Tumwombe Bwana.
Kwa kuwa wewe ndiwe mtakatifu, e Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote.
E muadhani, muadhani, roraguma igoro, uone modefifu oremire, uria kuoko kuaku. Ekitayat, ekitayat, gergonwet kitsenguet agiudonia kisember, kapsamibubu.
Takatifu.
O muami, o muami, herza kudula mwingulu, mukizabipo kicho no kisembele icho mukono.
Kwa nguvu.
E Bwana, okoa wanyenyekevu.
E Bwana, okoa watawala.
Na utusikilize. Θεοδόρου του Μακαριωτάτου Διοτάτου τε και Παναγιωτάτου, Πατρός ημών και Ποιμενάρχου, Παπά και Πατριάρχου της Μεγάλης Πορέως Αλεξανδρίας, Λιβύης Πενταπολέως Αιθιοπίας, πάσης γης Αιγύπτου και πάσης Αφρικής, Πατρός Πατέρων Ποιμένων Ποιμένων, Αλκιελέως Αρχιελέων, τρίτου και δεκάτου τε των Αποστόλων, και κρίτη της οικουμένη πόρατα έτη.
Θεοδόρου, του Μακαριωτάτου Διοτάτου τε και Παναγιωτάτου, Πατρός ημών και Ποιμενάρχου, Πάπα και Πατριάρχου, της Μεγάλης Πόλεως Αλεξανδρίας, Λιβύης Πενταπολέως Αιθιοπίας, πάσης της Και κρίτου της οικουμένη ποράτα έτη.
Makarios uliye mheshimiwa sana, tena uliyeonyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya, wewe mpaswa sana kuwa mkuu wa Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Makarios, uliyemheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya, wewe mpaswa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi. Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya, wewe mpaswa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Tusikilize.
Let your mercy, O Lord, be upon us as we hope in you. Rejoice greatly in the Lord, O righteous ones. Praise is fitting for the upright. The reading is from Paul's first letter to the Corinthians, Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 4, verse 9 to 16.
Wisdom. Tusikilize.
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini nyinyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu, nyinyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa twaona njaa na kiu na uchi, twapigwa makofi, wala hatuna makazi malamu. Tena twatabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukidhulumiwa twavumilia, tukisingizwa twasihi. Tumekuwa kama taka za dunia na ufagio wa kila kitu hata sasa. Siwaandikii mambo haya ili kuwataharisha, bali nawaonya kama watoto wangu wapenzi. Maana kama mungekuwa na walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Kwa maana katika Kristo Yesu nalizizaa mwanzo na Injili kwa njia ya Injili. Au mimi nalikuza wewe kuwa mwana wangu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mkawe wafae wa mfano wangu.
Amani kwa roho.
Tatu.
Tusikilize.
Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punde ya haradali, mtauomba mlima uondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa wakielekea Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anayekwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana.
Amani kwako, msomaji wa Evangelio takatifu.
Δόξα
Ili sisi tukilindwa daima kwa kutawala kwako, tutoe utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Hĩndĩ ciothe Mwathani Ngai witũ akaririkana ũthikabu waku mũnene rĩrĩa agoka ũthamaki-inĩ wake hĩndĩ ciothe rĩu na tene na nginya tene na tene.
For our Pope and Patriarch Theodoros, for the concelebrant priests and deacons, those in civil authority, for our pious nations, for our teachers and for our parents, those in distress, those in persecution, those in need, the refugees, the seminarians, the teachers and the workers of our Orthodox Patriarchal Seminary. May the Lord God remember also all the leaders of our Orthodox Christian Youth Association of Kenya, now and ever and unto the ages of ages. May the Lord God remember you our Orthodox Christians in His kingdom, now and ever and unto the ages of ages.
Mwathani Ngai akaririkana ũthikabu waku mũnene rĩrĩa ũgoka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake rĩu na hĩndĩ ciothe na nginya tene na tene.
For the memorable founders of this holy house, and for the servants of God, Nicholas, Parthenios, and Petros the Patriarchs, Makarios, Archbishop Nicodemus Frumentius, and Irenaeus the Metropolitans, and Bishops George and Athanasios. May the Lord God remember all those we have commemorated in the holy prophecies, living and departed, now and ever and unto the ages of ages.
Ee Mkuu himidi juu ya huyu tuliyekuletea ili awe kasisi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.
Εις όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος.
Amin.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Amin.
Holy Martyrs, whose examples and whose deeds have won the crown of glory, do intercede before our Lord and seek his mercies on our souls evermore. Glory unto Christ our God, crown
Is on our souls evermore. Glory unto Christ our God, crown of all apostles, the martyrs live with joy proclaim that the Trinity was one in essence evermore.
Tusikilize.
The grace divine which always heals that which is infirm and completes that which is wanting, elevates through the laying on of hands Peter, the most devout deacon, to be a priest. Wherefore let us pray for him, that the grace of the All-Holy Spirit may come upon him.
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Be well in his service, but of you are
Please let us pray to the Lord for the peace of our and salvation of our soul.
Lord have mercy.
Let us pray to the Lord. For the peace of the whole world, for the salvation of the church, and for the union of all mankind, let us pray to the Lord. For this holy house, for those who enjoy it, elders and children of God, let us pray to the Lord. For our Father and Archbishop Makarios, the presbyters, the diaconate of Christ, for the clergy and the laity, let us pray to the Lord. For this country, the pray all those in office, let us pray to the Lord. For this city and every city and community of the faithful living them, let us pray to the Lord. For the servant of God, Petros, who has been elevated to be a priest, for his ministry in salvation, let us pray to the Lord. The temperate seas of favorable weather govern us to the fruits of the earth, let us pray to the Lord. For the safety of those who travel by land, sea, and air, for the sick, the suffering, the cups of their salvation, let us pray to the Lord. For deliverance from all affliction, and danger, and want, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by your grace. Remembering our most holy pure, most blessed and glorious the Theotokos, the Virgin Mary, those sinners commend ourselves and one another and our through Christ our Lord.
Fill him with the gift of your Holy Spirit, and Father, Deacon Petros, to all the regeneration of the elderly Christian Roman people at the second coming of our Savior and Savior Jesus Christ, the Lord of God, the trust we pray the reward of your good steward in the degree committed on his ministry, the benefit of your anointing, and bless us and glorify name the Lord and Savior Jesus Christ, Father of the Holy Spirit, now and ever, and until the ages of ages. Amen.
Amen.
Nemo Agelelu. Anastahili.
Kwa ajili ya kuweka walioko mbele na kutakaswa, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba takatifu tunaingia kwa imani kwa na kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu na wahitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, utuhifadhi Mungu kwa neema yako. Siku yote ya kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombee kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozo mwaminifu na mlinzi roho zetu na mwili yetu, tuombee kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombee kwa Bwana. Kwa ajili ya vita vya mafao kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombee kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu na baki amani na toba, tuombee kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu yakose kwa amani bila maumivu, aibu na tuone tuchama mbele kiti cha hukumu cha Kristo. Tukumbuke marehemu
Mungu Bikira daima
hata sisi wenye kila mmoja na wenzetu wote, hata maisha yetu kutuweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa huruma za mwana wako pekee pamoja nawe unahimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na panji wa uhai, sasa na siku zote, hata milele na milele. Yurokia na nyue ove.
Tupendane sisi kwa sisi ili sote kwa nia moja tuungame.
Wakiimba na kulia wakipaza sauti na kusema wimbo wa shangwe.
Unamegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Inyweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na wengi kwa maondoleo ya dhambi. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakukuletea nadhiri ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu hii ya akili na pia damu, na tunakuomba na kukusihi, tunaomba Mungu utume Roho wako Mtakatifu juu sisi na juu ya vipaji hivi vilivyo mbele, na ufanye mkate huu kwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako.
Amin.
Na ilivyo ndani ya kikombe hiki kwa damu mheshimiwa wa Kristo wako,
Amin.
kwa kuvigeuza kwa Roho wako Mtakatifu.
Amin. Amin. Amin.
E Bwana, ya kwanza kumbuke patriarki wetu Mkuu Theodoros, na umlinde katika eklesia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Ee Bwana, ya kwanza umkumbuke Baba na askofu wetu mkuu Makarios, na umlinde katika eklesia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Bwana uendelee katika pamoja na tena na watu wako.
Na utujalie sisi ili kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tutukuze na kusifu jina lako adhimu na heshimiwa la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Rehema za Yesu Kristo Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu ziwe pamoja na ninyi nyote.
Baada ya kuwakumbuka watakatifu wote tena na tena kwa amani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji viheshimiwa vilivyowekwa mbele na kutakaswa, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu na waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu, bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi na wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vifaavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tumuombe Bwana. Tukiomba umoja na ushirika wa Roho Mtakatifu, sisi na kila mmoja na wenzetu wote, hata maisha yetu tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu.
Siku na utusamehe dhambi zetu kama nasi tunasamehe deni wetu, tena usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote hata milele na milele.
Tuinamie mitwe itu kwi Mwathani.
Na upendo wa Bwana wako pekee pamoja na wewe umimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili mwema mpaji uhai sasa na siku zote hata milele na milele.
Vitu vitakatifu kwa watu watakatifu.
Wa kwanza tena nasadiki kuwa huu ndio mwili wako wa bila doa na hii ndiyo damu yako iheshimiwa. Basi nakuomba unihurumie na kunisamehe makosa yangu ya hiari au yasiyo ya hiari, kwa maneno ama kwa matendo, ninayofahamu ama nisiyofahamu, na unistahilishe kushiriki katika fumbo lako la bila doa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na uzima wa milele. Tazama na ujie ushirika wa Mungu. Ee Mungu, usinichome katika kushiriki, kwa kuwa huu moto kuwachoma wasiostahili, bali unisafishe na kila doa. Unipokee ewe mwana wa Mungu kuwa mshirika wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako. Ee mtu, ogopa ukiwa na damu ya Mungu, kwa kuwa ni moto kuwachoma wasiostahili. Mwili wa Mungu unilisha na kunigeuzia Mungu, ufanye roho ya Mungu na kulisha akili kwa njia ya siri. Umenivuta ee Kristo nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako Mungu. Bali uchome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, ili nikifurahia sana niadhimishe mahubiri yako mawili mema. Fadhili za watakatifu wako jinsi itakavyoingia mimi nisiyestahili, kwa kuwa ningekuwa na ujasiri kuingia katika chumba cha harusi, nguo yangu isiyostahili kuwa kwa harusi na nishtaki, hivyo malaika wangenifunga na kunitupa nje. Ee Bwana, unisafishe uchafu wa roho yangu na kuniokoa ee mpenda wanadamu. Ee Bwana wa mabwana, mpenda wanadamu, Yesu Kristo wangu, na kuomba kitakatifu isiwe kunihukumu, kwa kuwa mimi nalishiriki bila kustahili, bali pia kwa usafisho na utakaso wa roho hata wa mwili, tena ahadi ya uzima na ufalme ujao. Basi kwa mimi ni vema kutegemea katika Mungu, kuyaweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu. Unipokee leo, ee Mwana wa Mungu, kuwa mshirika wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Meditating on your holiness all the day.
Tumalize. Tusimame wima baada ya kushiriki fumbo takatifu la Mungu la bila doa, tumshukuru Bwana.
Bwana hurumia.
Utusaidie, utuokoe, utuhurumie, utuhifadhie Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Tukimaliza kuomba siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu, bila dhambi, sisi na kila mmoja na wenzetu wote, hata maisha yetu tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe ni utakaso wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Twende kwa amani.
Kwa jina la Bwana.
Mumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Ee Bwana unayebariki wanaokuhimidi na unayetakasa wanaokutegemea, uokoe watu wako na ubariki urithi wako, ulinde ujazo wa kanisa lako, uwatakase wanaopenda uzuri wa nyumba yako. Wewe uwape marudio ya utukufu kwa uwezo wako wa umungu. Tena usituache sisi tunaokutumaini. Upatie dunia yako amani, tena makanisa yako matakatifu, makasisi, viongozi wetu, majeshi na watu wako wote. Kwa kuwa kila ukarimu, wema na kila kipaji kilicho kamili kinatoka kwako juu, uliye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu na ushukuru na usujudu, kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Jina la Bwana.
Tumuombe Bwana. Baraka ya Bwana na huruma yake ifikie ninyi, kwa neema yake ya Mungu na upendo yake wanadamu, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Utukufu kwako Kristo Mungu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Ee Askofu bariki.
Aliyefufuka katika wafu, Kristo Mungu wetu wa kweli, kwa maombi ya mzazi Mungu mtukufu kamili, Maria Mtakatifu, kwa nguvu ya msalaba wa heshima na muijaji, uelezi ya malaika wa mbinguni, kwa ombezi ya Yohana Nabii mtangulizi na Mbatizaji mheshimiwa na sifa ya mitume watakatifu wa utukufu na sifiwa, ya mashahidi watakatifu, waheshimiwa na ujaji wazuri, ya watawa watakatifu na wenye Mungu, ya Yoakimu na Hana.
Tondes potin ke argie, ke argimon, Kyrie filate, is
Mbuka leo na ya watakatifu wote atuhurumie na kutuokoa ya Mungu mwema mrahimu na mpenda wanadamu, kwa maombi ya mababa wetu watakatifu ya Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, utuhurumie na utuokoe.
Kwa maombi ya Baba na Askofu wetu, e Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, utuhurumie na utuokoe.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. God is good and all the time.
All the time. God is good.
Thank you. Reverend Fathers,
Athĩnjĩri Ngai
deacons,
na mandikoni,
brothers and sisters in Christ,
arĩ na arĩ Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo,
beloved members of OCYAK,
endwa akwa a Youth Aitũ, arũmĩrĩri a kĩama kĩa OCYAK,
Christ is in our midst.
Kristo e gatagatĩ-inĩ gaitũ.
Today, truly I say to you,
Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra na ma,
unless you turn and become like children,
mũtangĩgarũrũka mũhane ta ciana,
you will never enter the kingdom of heaven.
mũtikaingĩra ũthamaki wa matu-inĩ.
Whoever humbles himself
Ũrĩa wĩnyihagia
like this child, he is the greatest in the kingdom of heaven.
ta mwana ũyũ nĩwe wa bata mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ.
Today is a day of profound thanksgiving to Almighty God.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai Mũtũmbi.
It is a day on which heaven and earth rejoice together.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa thĩ na igũrũ cirakena ciĩ hamwe.
We gather today to celebrate the 60 years of the Orthodox Christian Youth Association of Kenya,
Tũcokanĩrĩire haha tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 ya kĩama kĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ.
a movement that has shaped generations of faithful young Orthodox Christians
Kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ gĩgĩkũragia na gĩgĩakaga andũ ethĩ makiri thĩinĩ wa njiarwa citiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ.
and has become one of the strongest pillars of our Orthodox Archdiocese here in Kenya.
Na OCYAK ĩkoretwo ĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrũmu na kĩnene mũno gĩa kanitha witũ wa Kenya. Tũmahũrĩre rũhĩ wega.
At the same time,
Hamwe na ũguo,
we witness the ordination to the Holy Priesthood of our one who has grown within this very movement.
nĩ tweyonera na maitho maitũ gũkunũrwo kwa ũmwe thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa OCYAK kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũrera nginya agakinya haha atuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Tũmũhũrĩre rũhĩ.
Our beloved Deacon Petros James Mwaura,
Mwendwa witũ ũrĩa uma dikoni na rĩu nĩatuĩka Father Petros James Mwaura,
the current president of OCYAK Kenya.
ũrĩa nĩwe president ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ nginya thaa ici wa kĩama kĩu kĩa OCYAK bũrũri-inĩ ũyũ witũ.
What a beautiful testimony
Ĩ ti itherũ nĩ ũira mũthaka atĩa
that the seeds planted 60 years ago
atĩ mbeũ ĩrĩa yahandirwo mĩaka 60 mĩhĩtũku
continues to bear abundant fruits.
nĩ ĩthiĩte na mbere na gũciara maciaro maingĩ mũno makĩria.
This anniversary carries on even deeper significance because we celebrate it in the light of the recent canonization of the founder and visionary behind this movement,
Tũkĩririkana mũthenya ũyũ wa mĩaka 60 nĩ kwa mwanya mũno ũmũthĩ, tondũ mahinda mahĩtũku nĩ tũkoretwo twĩna gũtuo mũtheru ũrĩa batha ũrĩa wambĩrĩirie kĩama gĩkĩ bũrũri ũyũ wa Kenya.
the newly canonized Saint John Chrysostomos Papasarantopoulos,
Mũthĩnjĩri Ngai John Chrysostomos ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuo mũtheru,
the great missionary of Africa,
Na akĩheo ngerenwa ya gũkorwo atĩ nĩ mũtwari wa ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo ũrĩa mũtĩĩku mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Afrika.
What greater confirmation could we ask for than that the one who sowed these seeds among us has now been glorified by God among the holy people?
Ĩ nĩkĩĩ kĩngĩ tũngĩkĩmatha tiga o gũkorwo atĩ nĩ atuĩtwo mũtheru ũcio wambĩrĩirie kũhanda mbeũ ĩno thĩinĩ wa kanitha witũ ya andũ ethĩ.
His life reminds us that true missionary work is never measured by worldly success, but by faithful obedience, humility, sacrifice, and love.
Ũtũũro wake nĩ ũtuonetie atĩ mũndũ gũkorwo akĩhingia na gũtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani gũtihingagio nĩ ũndũ ũngĩ no mũndũ kwĩrutĩra, kwĩheana, kwĩnyihia ona gũkorwo agĩtungata eheanĩte na ngoro yake yothe.
Our Lord teaches us that greatness is measured not by power, influence, or recognition, but by humility.
Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ atũrutaga atĩ ithuĩ kwambarario gwitũ gũtikoragwo gũkĩrorwo na ũrĩa maũndũ atariĩ, no nĩ kwĩnyihia gwake, kwĩheana gwake, ũtungata wake na gũkorwo agĩtwarithia wĩra wa Mwathani na mbere.
The holy people understood this better than anyone else.
Atheru marĩ nĩ matuonetie atĩ o nĩ mamenyete ũguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
And Saint Isaac the Syrian beautifully teaches us.
Na mũtheru Ithaka wa kũrĩa Syria nĩ atũrutaga na njĩra thaka mũno ũhoro ũyũ,
Humility is a garment of the Godhead.
atĩ kwĩnyihia nĩyo nguo ĩrĩa ya ũngai.
The Word became flesh and clothed himself with humility.
Mwathani atuĩkire mũndũ akĩyonania ũhoro ũcio wa kwĩhumba wĩnyihia.
At this moment,
Kanya-inĩ gaka athĩnjĩri Ngai,
Reverend Fathers, brothers and sisters in Christ,
arĩ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa Kristo,
our beloved youth present,
ona endwa aitũ andũ ethĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũmũthĩ,
allow me to give to all of you
ngwenda kũmũhe inyuothe
my personal testimony.
ũira wakwa niĩ mwene.
When Chrysostomos Papasarantopoulos arrived in Uganda,
Hĩndĩ ĩrĩa mũtheru Chrysostomos Papasarantopoulos okire bũrũri wa Uganda
1960,
mwaka wa 1960,
myself,
niĩ mwene ndarĩ mũndũ mwĩthĩ,
I was a young man. I was only 15 years.
ndarĩ na mĩaka 15,
And I was very energetic,
na ndakĩrĩ na hinya mũingĩ, ona nĩ nderutagĩra maũndũ maingĩ
very active in those days.
mahinda-inĩ mau, na nĩ ndatuire itua
And I decided to write to him.
kũmwandĩkĩra.
So my connection with Africa
Na actually niĩ ndanyitithanirio na bũrũri wa andũ airũ
started in 1960,
kuma mwaka ũcio wa 1960.
when I decided to write to Chrysostomos Papasarantopoulos.
Hĩndĩ ĩrĩa ndatuire itua ndĩ kamwana kanini kwandĩkĩra Father Chrysostomos Papasarantopoulos.
In those days,
Hĩndĩ ĩyo
myself,
niĩ
I was having different dreams. Huh?
ndarĩ na iroto citiganĩte ũrĩa ngeka mũtũrĩre wakwa.
I was, of course, imagining Africa
Nĩ ndagĩciragĩria bũrũri wa andũ airũ rĩ,
the way we were taught.
ũrĩa twakĩrutagwo twĩ thukuru,
The animals, the elephants, the lions,
nyamũ iria ikoragwo gũkũ, mĩrũthi,
the forests,
mĩtitũ, ona mawerũ.
the jungles. And at the same time,
O hamwe na ũguo
Chrysostomos now, the newly canonized saint,
mũtheru ũyũ Chrysostomos
was very enthusiastic.
nĩ arĩ na wendo mũingĩ.
Yes.
When I wrote to him a letter
Hĩndĩ ĩrĩa ndamwandĩkĩire marũa
and to tell him that I am ready to come and serve with you in Africa.
kũmwĩra niĩ nĩ ndĩbangĩte na ngeharĩria gũka gũtungata nawe kũu bũrũri wa andũ airũ, na ndarĩ na mĩaka 15.
And I was only 15. Huh? But it is interesting, huh?
No ngwenda kũmwĩra nĩ ũhoro wa magegania na ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ
And I have to mention to you today that already Chrysostomos was a holy man.
hĩndĩ ĩyo Chrysostomos Father arĩ o mũndũ mũtheru,
Because in his first letter,
nĩ tondũ marũa make ma mbere
I have the original here. I showed it to Father, I cannot find it now.
Bicobu arametha mũhuko ndaramona, no nĩ egũkĩnyonetie rũcinĩ rũrũ
Where
harĩa mũtheru Chrysostomos anjĩraga
Saint Chrysostomos is telling me, when I was 15,
hĩndĩ ĩyo ndarĩ mĩaka 15,
if God will allow me to work
Ngai angĩhotithia kũruta wĩra rĩ,
for 8 or 10 years,
mĩaka ta 8 kana 10 ũguo rĩ,
I would be very happy
nĩ ngakena mũno
to hand over to you
njũke niĩ ngũtigĩre wĩra wakwa, we wĩ mũrutwo
a student of the secondary school
wa secondary hĩndĩ ĩyo
from Limassol, Cyprus,
kũrĩa, akĩmwĩra we mũrutwo wa high ya kũrĩa Limassol thĩinĩ wa bũrũri wa Cyprus,
to come
nĩngenda hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 8 10 ũgoka
and continue my holy mission.
ũgatwarithia na mbere wĩra wakwa mũtheru.
What else do we need
Nĩkĩĩ kĩngĩ tũngĩkĩbatara
to prove that he was already
kuonania atĩ ti-itherũ nĩ atuĩkĩte mũndũ mũtheru?
a holy man by then? So we glorify our God.
Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũragĩcokeria Ngai witũ ngatho.
And as I am standing today in front of you,
Na rĩu ndũgamĩte haha mbere yanyu,
I am giving you this message,
ndĩrenda kũmũhe ndũmĩrĩri ĩno,
the message of hope,
ndũmĩrĩri ya mwĩhoko, atĩ ithuothe
that all of us who are serving in the one holy Catholic and Apostolic Church,
arĩa tũtungataga thĩinĩ wa kanitha ũmwe mũtheru na wa thĩ yothe,
the Church of the Apostles,
kanitha ũrĩa wa atũmwo,
the Church of the Seven Ecumenical Councils,
kanitha ũrĩa wa mĩcemanio mũgwanja ĩrĩa mĩnene ya kanitha,
is the only source
kanitha ũyũ noguo kĩhumo
which will take us
kĩrĩa gĩgũtũtwara
to the real way
njĩra ĩrĩa ya ma ya ũtũũro witũ
of our lives according to the teachings of our Lord Jesus Christ.
kũringana na marutani na ũrutani wa Mwathani witũ Jesũ Kristo.
And all of us, we know, especially the young people
Na ithuothe nĩ tũĩ, na makĩria andũ ethĩ
who are, I'm sure, now working
ũrĩa arĩa njũĩ aingĩ nĩ mararuta wĩra nĩgetha matigĩrĩre nĩ makona ũtheri wa Jesũ Kristo
to witness the light of Christ and take that light to the others.
na moe ũtheri ũcio matwarĩre andũ angĩ.
So each and everybody
Nĩ ũndũ ũcio ithuothe o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atuĩke ũtheri na njĩra o mũndũ njĩra yake, o mũndũ njĩra yake, na ndagĩka ya mũthia tũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ.
to become a light in his own ways. And finally, to inherit the kingdom of God. Brothers and sisters in Christ,
Arĩ na ariũ a Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo,
I have written here 5 pages.
nĩnyandĩkĩte o maratathi page ta 5,
So I'm not going to read my 5 pages,
ndikwenda gũgĩthoma ciothe 5 ĩ,
but only to tell you,
no nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ,
we are rejoicing today, and we congratulate you, Father Petros.
ũmũthĩ nĩ tũrakena na nĩ tũkwenda gũpongeza Father Petros ũmũthĩ
And you are Papadia. Where is Papadia?
ona mũtumia wake. Come, come.
Yes, Papadia. Yes.
Oka.
Oka. Oka Haha. Yes.
The wife.
Yeah. Thank you very much. So today, from this day, people will know you as Papadia.
Kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ andũ marĩgwĩtaga Papadia Schwarzenegger.
So today you have a new name.
Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ wa Rebecca rĩtwa rĩerũ.
And at the same time, you have a very great task to fulfill.
Na o hamwe na ũguo wĩna Wĩra mũnene makĩria wa gũteithĩrĩria Father.
to assist the Father. And the way I'm telling all the priests,
Na noguo njĩraga athĩnjĩri Ngai othe,
no priest can do his holy work
gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩruta
without the Babadia.
wĩra wake mũtheru atarĩ na mũtumia wake.
This is the reality.
Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma.
So today you have a great task
Kuma ũmũthĩ wĩna wĩra mũnene wa gũteithĩrĩria Father
to assist the Father to fulfill his mission,
nĩgetha ahingie mawĩra make ma ũtungata, gũtungatĩra andũ aitũ
to serve our people with love and humility and forgiveness.
ena wendo na kwĩnyihia ona kuohanĩra.
Please, I count on you.
Nĩ ndakũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie.
I know that the Father will be coming later sometimes.
Nĩ njũĩ Father arĩinũkaga hwaĩ-inĩ amũtukĩrĩre mũno no aheo marũa.
Yes. Don't think that he's going somewhere
Ndũgakĩambie gwĩciragia atĩ e kũndũ aragera ũguo ũguo ĩ.
suspicious places. No.
Hihi wĩcirie nĩ kũndũ gũtagĩrĩire.
He's actually sacrificing himself
Ũmenyage maita maingĩ nĩ kwĩrutĩra arerutĩra
for our Lord Jesus Christ.
hĩndĩ ĩrĩa ararutĩra Mwathani witũ Jesũ Kristo wĩra.
So welcome him anytime and live in peace.
Nĩ ũndũ ũcio ũkamwamũkagĩra mahinda mothe oke wĩna thayũ na gĩkeno.
Yes. Both of you, you have a great task
Inyuothe inyuĩ erĩ mwĩna wĩra mũnene mbere yanyu.
in front of you. The way I know you, I'm sure you will be able to fulfill that mission
Ũrĩa ndĩmũĩ inyuĩ erĩ, ndĩna ũma nĩ mũkũhingia na mũrute wĩra wanyu,
and to uplift our church
na makĩria mwambararie kanitha witũ, makĩria mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho.
spiritually. I thank you and may God bless you.
Nĩ ndamũcokeria ngatho na Ngai witũ amũrathime. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega.